Kwa siku ya leo tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ndoto pamoja na tafsiri zake. Kipindi kilichopita tuliangalia tukasema ndoto ni bayana, na pia tukaangalia asilimia kubwa ya ndoto ambazo mtu anaota huwa zimebeba maana. Tukaangalia kuna baadhi ya ndoto ambazo zinaweza kutokana na shughuli, mawazo, kazi unayoifanya kila siku zinaweza kukuletea pia ndoto. Lakini pia zipo ndoto ambazo hazitokani kabisa na shughuli au kazi au mawazo unayowawaza kila siku, hazitokani tu, zipo, lakini na pia hizo ndoto hizo huwa zimebeba maana kubwa sana. Na kuna baadhi ya ndoto mtu anaweza kaota na ndoto aliyoiota ikamfadhaisha, ikamnyima raha, ikamnyima amani, kwa sababu ameshindwa kutambua tafsiri ya ndoto hiyo. Tumekuwa na mwendelezo wa ndoto pamoja na tafsiri zake. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, unaweza ukafuatilia tafsiri mbalimbali ambazo tumejifunza, tafsiri mbalimbali za ndoto pamoja na tafsiri zake. Unaweza ukafuatilia tafsiri mbalimbali ukajifunza ndoto hizo ukiziota na namna ya kufanya. Watu wengi wanaota ndoto, lakini baada ya kuota ndoto hizo wanashindwa kujua namna ya kufanya au kushughulikia ndoto walioiota. Kwa hiyo tutaangalia ndoto pamoja na tafsiri zake, lakini pia tutaangalia namna ya kufanya baada ya kuota ndoto hiyo. Je, unatakiwa ufanye kitu gani unapoota ndoto hiyo? Tutaangalia namna ya kufanya. Kwa hiyo tuangalie ndoto pamoja na tafsiri zake. Tutaangalia ndoto. Ndoto zina maana gani? Zimebeba tafsiri gani? Je, namna gani unaweza ukafanya baada ya kuota ndoto hiyo? Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ndoto inayohusiana na pesa. Ndoto inayohusiana na pesa. Unapoota mtu anakupatia msaada au anakupatia pesa bure, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Unapojiona ndotoni kuna mtu anakuja anakupatia pesa, msaada wa pesa, anakupatia pesa bure, ndoto hii huwa inaashiria kibali au neema maalum na mpenyo wa kipesa mbele yako. Kwa hiyo unapojiona kwenye ndoto kuna mtu anakuja anakupatia pesa, ndoto hii huwa inaashiria ni kibali au neema maalum na mpenyo wa kipesa mbele yako. Kwa hiyo ukijiona ndotoni kuna mtu anakupatia pesa, ndoto hii huwa inaashiria mpenyo wa kipesa, kibali maalum, inaashiria mbele yako kuna mpenyo wa kipesa. Lakini baada ya kuota ndoto hii, kitu cha msingi kabisa ambacho unatakiwa kukifanya, unatakiwa kuomba maombi haya. Kwa hiyo ukiota mtu anakupatia pesa, tumesema ndoto hii huwa inaashiria kibali au neema maalum na pia inaashiria mpenyo wa kipesa mbele yako. Kwa hiyo kitu ambacho unapaswa ukifanye unapoota mtu anakupatia pesa, unachotakiwa kukifanya ni unapaswa uombe au kuomba kwa bidii kwamba Mungu akujalie kibali hicho. Baada ya kuota tu umeota mtu anakupatia pesa, anakuja labda na pesa anakupatia bure tu, ndoto hii huwa inaashiria kibali au neema maalum na mpenyo wa kipesa mbele yako. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unachotakiwa ukifanya, unapaswa kuomba kwa bidii kwamba Mungu akujalie kibali hicho. Omba kwa kutumia Zaburi 23 mstari wa kwanza. Unaweza ukasimama katika maombi haya na kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza. Neno la Mungu lasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Umeona? Kwa hiyo unapoota ndoto hii inayohusiana na pesa, unaota mtu anakuja na kupatia pesa, unapaswa uombe kwa bidii, unapaswa kuomba kwa bidii, yani omba kwa bidii kwamba Mungu akujalie kibali hicho. Omba, ambie Mungu, naomba ndoto hii itimie katika jina la Yesu. Mungu, nipe kibali cha kupata fedha, nipe kibali cha kupata pesa, nipe kibali kwa damu ya Yesu. Kama ni kwenye biashara, mwambie Mungu akupe kibali cha kwenye biashara cha kupata pesa kupitia biashara. Mwambie Mungu, na kuomba nipe kibali kwa damu ya mwana kondoo, nipe kibali, mpenyo wa kifedha, mpenyo. Mungu nipe kibali. Omba kwa bidii. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, unapaswa uombe kwa bidii, Mungu akupe kibali, akupe mpenyo wa pesa. Usidharau ndoto hii, omba kwa bidii. Ukifanya hivyo itakuletea matokeo kabisa. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Na Mungu wa mbinguni ambariki mtu yule atakaye share video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane wakati ujao. Nawapenda sana.